Shekhe anayekwenda ozesha mmoja Muislamu mmoja si Muislamu, huwa inakuwaje? Huwa si shekhe. Tunataka kuoaje? Huwa si shekhe, sababu hakuna kuoana asokuwa Muislamu na Muislamu. Pengine waweza kusema kuna watu husema lakini sisi tumeruhusiwa kuoa ahlul kitabi, sio? Mimi nikwambie huku makwetu hakuna ahlul kitabi hata mmoja. Jamani, tuateni dhihaka, usiangalie matamaniwa. Dini si dhihaka, wala dini haiendi kwa matamaniwa. Ni kweli tumehalalishiwa kuoa ahlul kitabi. Man hum ahlul kitabi? Ahlul kitabi ni wapi? Ahlul kitabi ni wale watu ambao kwamba wao walikifuata Taurati na Injili, na ni lazima tujue kuwa wao walikuwa katika dini hiyo kabla hajatumilizwa Mtume Muhammad. Yoyote atakayekuingia kuifuata dini ya ahlul kitabi baada ya kutumilizwa Mtume hafai, hakubaliwi kuolewa. Shati wao walikuwa wameshikana na ile dini kabla hajatumilizwa Mtume, na bado Mtume alipotumilizwa bado wako katika dini kama hiyo. Hawa wayeo hawaisi hata wakati wa Kenyatta walikuwa kwenye dini gani? Na ni kwa nini tukaruhusiwa sisi wanaume tuoe ahlul kitabi lakini wake zetu wasiolewe na ahlul kitabi? Kwa sababu wewe siku zote mwanamume watakiwa wewe ndio umpe mke dini na tabia. Wewe uliona mwanamke alituambia tunkahul mar'atu li arba'in, au sio? Lakini mwanamume alituambia idha ja'akum man tardhauna dinahu wa khuluquhu, bas dini na tabia. Kwa nini? Kwa sababu mwanamke hata kama hana tabia wewe mume utampa. Mwanamke hata kama hana dini wewe utafanya nini? Utampa. Kwa hiyo wewe ukaruhusiwa muoe ahlul kitabi kwa sababu wewe upate kumvutia yeye asilimu. Lakini yeo wengi watakao kwenda kuoa ahlul kitabi yeye mwenyewe dini hana. Huu ndio ukweli. Mtu wa Sheikh Rasta alikuwa watakaenda kampe dini gani yule mwanamke? Tunaneni ukweli. Na ni hao ni ahlul kitabi, wewe mwenyewe pia ni ahlul kitabi. Ile ilikuwa ni masala ni kwamba wewe pale Waislamu wawavutie wale ahlul kitabi wawaoe ili wavutikiwe wapate kuingia katika Uislamu. Lakini leo watoto wengi wajidai hiyo wao ati wamekwenda kuoa ni ahlul kitabi, kisha wao hutoka katika Uislamu wakawa wao ndio ahlul kitabi, na sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo kwanza sasa hakuna huku hawa kwetu hawa si ahlul kitabi, tusidanganyane. We nena tu, hamu imekushika, umempenda ule mwanamke kwa shikili alionayo, kisha ni kimbilia ahlul kitabi hawa wetu tele, wanawake kama tai uzengea uyusi. Wao tai. Tai wale nyuni wale tai wale ankula hiyo kizungu vulture. Wale ndo wanawake uzengea uyusi, yani uzengea waume wako wapi? Enda kuzengea ahlul kitabi, simalize hawa. Wangu hawa ahlul Qur'ani mwanzo, kisha ukazengea ahlul kitabi. Wewe uzengea ahlul kitabi, wewe uzengea matamaniwa. Ha? Huku hakuna. Ethiopia wako. Ethiopia wako. Naam? Lebanoni wako. Wakati umekwisha. Hakuna cha moyo. Ngoja usimalize. Kwa hiyo haifai kuozesha baina ya Muislamu na asokuwa Muislamu. Hata kama shekhe aina gani, akawa na kiemba saizi gani, hakuna ndoa baina ya Muislamu na asokuwa Muislamu. Ewe, hakuna kuozeshana kwa karatasi. La haula. Mimi ukwambia wewe, karatasi katika Uislamu hakuna kuoa kwa karatasi. Wewe lao mtu akakuandikia karatasi mmekuozesha bila kukwambia mmekuozesha, haina maana. Na lao nikakuozesha mimi bila karatasi, nayo maana. Ile karatasi nikuthibitisha baadaye tu katika kanuni. Lakini kuozesha si karatasi. Lao kaandikiwa kwa karatasi katiwa na saini ya makadhi wote Kenya, kiwa hujaozeshwa hakuna maana. Upo. Kwa hiyo sisi hatuangalii kwamba alitoa karatasi, akupe hata akuandikia hata kwenye noti ya dola. Tumefahamu ha? Najua bado kuna masala mengine, lakini wakati nao pia. Kesho inshallah Mungu akutaka hai na uzima. La ilaha illa Allah al-azim al-halim. La.